Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mtazamaji wa Moz Public TV, natumai kwamba uko bomba kabisa na mimi niko fresh na mshukuru Mungu naendelea fresh kabisa. Kama huja subscribe, make sure na subscribe ili taarifa zetu zisikupite pindi tunapokuletea. Niko na mke wa Wizzy Gang ambaye sasa hivi yuko ndani, ni mabusu, ni mtuhumiwa akiwa anasubiria hukumu ambayo itakwenda kutolewa tarehe 14. Niko na Wizzy Gang, niko na mke wake ambaye sasa yeye anakwenda kutuambia mawili machache kuhusiana na swala la mume wake, nini ambacho kilisababisha amekwenda ndani na sasa hivi na maisha sasa hivi yako vipi? Naitwa Mtu na Nusu, nyuma kamera and director Boaz. Habari yako?
Nzuri.
Salama.
Salama kabisa.
Pole kwanza.
Shapo.
Sawa, taarifa kuhusu mume wako ziko vipi? Yani nini ambacho kilisababisha akakamatwa mume wako?
Mume wangu kilichosababisha yeye kukamatwa, yeye alirendezaga mwanamke.
Okay.
Akarendeza, wakawa kuja ukamchukua. Kuja kumchukua tena mwanamke akajileta.
Akajileta mwenyewe.
Tena wakakuja kumchukua ikosa hata mara tano. Hiyo mara tano Wizzy Gang akakimbia naye hadi 14 kule.
Zone ya 14.
Ule aje hadi nyumbani pale kuwatafuta hawakuwaonaga. Wakakaa hivyo hivyo, mwanamke wakaitwa tena, wakaenda, mwanamke akachukuliwa akarudi kwao. Kurudi kwao Wizzy Gang akafungwa pale Center 1. Kufungwa wakamhamisha wakampeleka Makere. Makere akaenda hadi Kasulu. Kasulu wakaenda mchukulia zamana akaja.
Akarudi.
Kurudi akakaa, wakamwambia tarehe 11 za mwezi wa 11 aende kule. Ya kuendaga aliumwaga. Ndo tarehe ngapi? Tarehe 3 tena wakampigia simu ili aende aripoti mwezi wa 12.
Mwezi wa 12
Alipokwenda kule ndo akabaki mazima hadi hivi.
ndio akabaki mazima. Sawa, sasa hivi nini process gani ambazo zinaendelea sasa hivi mara baada ya kurudishwa ndani tena?
Alivyorudishwa ndani waliombaka kwanza
Okay.
ikapelekwa, wakakuta aliyesimamia kesi yake hayupo, yuko likizo. Wakarudi. Kurudi wakawapigia simu ndugu zake eti inahitajika 500,000. 500,000 walipataga 300,000 wakapeleka. Kupeleka kule wakaambiwa eti kesi imeisha, lakini kesi imeisha, tunashangaa hadi hivi hawakukujaga naye hadi hivi. Na akaambiwa yeye Wizzy Gang mwenyewe akapiga simu akaniambia eti aliambiwa eti hizo tarehe 14 atahukumiwa kama hela yaonekana, zingine 500,000.
Ni atoe 500,000. Sawa, sasa hivi familia wana utaratibu, wanataka, wameomba kwa watu mashabiki wa Wizzy Gang, lakini pia kwa marafiki, ndugu jamaa wanahitaji kuchangiwa hela. Kuna wengine, kuna kwenye ile tangazo wamesema kwamba wanaomba 5,000. Ikiwa wewe kama mke wa Wizzy Gang una nini cha kuwaambia watu wanaokutazama hasa kuhusiana na swala hilo la kumchangia mume wako ili aweze kuachiwa huru?
Wamefanya vizuri, ni jambo nzuri sana, maana hata si familia tujui kama hiyo 500,000 tena tunaweza tukaipata wapi muda huu. Maana tulichanga hizo za mwanzo ndo tukapeleka. Hizo zingine yani hadi ni muda kidogo kuzipata.
Ni kuzipata sasa hivi haiwezekani. Sawa. Sasa hivi watazamaji wanakutazama wangetaka kusikia kitu chochote kutoka kwako, chochote hasa, kama unawaomba, kama unaweza ukawaambia neno lolote ambalo unaweza kuwaambia.
Nawapenda sana na Mungu azidi kuwabariki kwa mchango wao, azidi tu kuchanga tu. Tutashukuru sana.
Sawa, maisha sasa hivi yako vipi? Unadhani umekaa muda mrefu kidogo au kuona mume wako tofauti na vile ambavyo umezoea uko naye nakuletea hivi mara yuko nyumbani mnacheka. Sasa hivi maisha yako vipi?
Maisha yamebadilika kidogo, lakini sio sana.
Okay.
Maana najipambania mwenyewe.
So, na sasa hivi utaweza kukaa mwenyewe kama ikitokea bahati mbaya akahukumiwa hiyo miaka 30 kwa sababu ana kesi ya ubakaji ile.
Kukaa mwenyewe. Maisha zoea hivi, ana mwezi hivi na nusu. Karibia miezi miwili.
Ile mara ya kwanza ilikuwa ni amekaa alikaa miezi mingapi ile mara ya kwanza alipokamatwa?
Alikaa wiki 3 na nusu.
Sawa, hii hali ya watu wanasema kwamba mume wako anatumia dawa kuwatafuta nyie, kwamba anawapata nyie kwa kupitia dawa, ni kweli?
Hamna. Maana mimi sijawahi muona na vitu vya dawa dawa.
Okay.
Labda inawezekana lakini sidhani.
Sawa, kuna kitu ambacho mimi sijasikia umeongea kwa watu na watu watahisi labda sasa mimi nakuforce kuongea, hujawaomba watu wakusaidie kwa sababu ile ni mume wako, na mkizembea au mkishindwa kuongea, kuomba watu wachange change hizo hela inaweza ikashindikana, kwa sababu hela nyie wenyewe nguvu yenu haitoshi kwenda kumtoa kule, lazima mpate support kwa watu. Kwa hiyo ungewaomba watu wanaokutazama ambao wako Marekani, lakini pia mashabiki wa Wizzy Gang wote ambao wanakubali mziki wake wafanye kitu ili aweze kutoka kabla ya tarehe 4 hiyo ambayo wamesema.
Waomba. Hai, tunawaomba sana mashabiki zake, ndugu zake, marafiki, wasanii wenzake. Nawaomba sana msapoti mwenzenu ili asifie kule.
Na ile anaweza kukaa kule mazima.
Ndio, asipomsapoti lazima akae kule.
Sawa, upande wa familia yenu wenyewe kuko vipi yani? Wenyewe mmesupport kidogo au na wewe umeacha tu familia yao, yani familia ya mume wako wenyewe wapambane huko na hali yao?
Yaani kiupande wangu mimi nimesapoti sana tu.
Wewe umesha support sana. Na kwamba familia yako ndio inatoa hela au vipi?
Mimi mwenyewe najipambania tu, natoa hizo hela.
Pambana mwenyewe.
Ndio.
Sawa, hivi Wizzy Gang ana wake wangapi? Ukiachana na wewe.
Kiachana na huyo, mimi sijui.
Wewe hujui. Wewe unajijua uko mwenyewe tu.
Hamna. Ana wazazi wenzake na sio wake zake, maana hawapo kule kwao.
Wale ni wazazi wenu. Wewe ndo mke wake halali ambaye unaishi naye kwa nyumbani.
Ndio.
Hao na wenyewe wamesha react, umeona kuna reaction yoyote wamechukua kuhusiana na hii shida ambayo imewakuta?
Hamna. Sijaona hata malalamiko ya mmoja wala mwingine, hata changizo yao sijaiona.
Unaongeaga nao
Tena vizuri tu.
lakini hujasikia chochote kabisa ambacho wamefanya.
Kia. Na wote nishawaambia kuhusiana na mume wao au mzazi mwenzao.
Lakini hamna kitu wanafanya.
Hamna kitu.
Kukosekana kwa Wizzy Gang kwako hichi kipindi cha miezi hii kadhaa ambayo hamko naye kinakuathiri vipi wewe?
Yaani inaniathiri ni ule upweke, maana pale nyumbani naishi mimi mwenyewe tu na mtoto wangu. Isitoshe tena ni mume wangu nishamzoea.
Kwa muda wote uko naye, alikuwa anakuja na MA,
Ndio.
sasa hivi MA tena.
Aimei.
Baki mwenyewe.
Ndio.
Da, mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo. Ni mke wa Wizzy Gang. Nakwambia wale wengine ni wazazi wenza, lakini huyu ndo mke wa Wizzy Gang. Anaonekana sio muongeaji sana, hana maneno mengi, na ndio maana unaona kuna vitu vingine haongei. Mimi ni kuombe tu tumchangie ndugu yetu aweze kutoka pale, kwa sababu pale ni pabaya sana. Alafu kizingatia kitu alichofanya kwa sisi Wabembe sio kesi kubwa sana, ni kesi ambazo waga tuna clear, yani tunazifix huku nyumbani, lakini sasa hiyo imefika kule, jua kwamba mambo ni yamechemka. Kwa hiyo tujitahidi tumchangie ndugu yetu ili aweze kutoka pale. Sheria nadhani kile walichofanya ni wapo kwenye haki na sisi tunatakiwa kujitahidi sasa aweze kutoka pale ndani. Naitwaga Mtu na Nusu, ni Moz Public TV. Namba ni zile zile ambazo nimetaja kwenye kipindi ambacho nimemhoji kaka yake, ndo namba ambazo hela inapatikana, lakini pia kuna kipindi kingine nilitaja namba zote zile, ukituma hela itafika salama kabisa bila wizi. Nyuma kamera ni director Boaz. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.